I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni katika ibada ya leo ambayo inawakujieni live kutoka kanisa letu la Gospel Outreach Salgaa. Naitwa Mchungaji John Gatata na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibuni. Bwana asifiwe sana. Leo hii nataka kuzungumzia ujumbe ambao ni juu ya nira ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nira ya Yesu Kristo. Maandiko inasema hivi, kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 28 na hadi 30. Inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema hivi ya kwamba ulimwengu wa sasa watu wanapitia kila aina ya changamoto, na zingine zimeweza kuleta kile tunaita na kizungu stress katika maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ni kwamba watu wengi saa hizi wako stressed. Kuna mambo tu fulani ambayo imewasukuma mpaka mahali fulani wanasikia ya kwamba wanahitaji mtu wa kuwasaidia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hivyo ndio unaona ya kwamba Yesu Kristo anaita watu wake. Anawaambia, njooni kwangu ninyi msumbukao. Watu ambao wana usumbufu, watu ambao wako na kusumbuka katika maisha yao, katika mioyo yao, Yesu anasema ako na jibu ya kupata kuwapumzisha kutokana na usumbufu wanaopitia. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona huu ni mwito wa Yesu. Yesu hajatuita kwingine. Yesu anatuita kwake yeye. Anasema ya kwamba mimi ndio niko na suluhisho. Wewe unayesumbuka, mimi ndio niko na jibu ya masumbuko yako. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema na wenye kulemewa na mizigo. Nataka uone hapa kuna utofauti. Mambo haya mawili ni mambo mawili tofauti. Jambo la kwanza ni watu ambao wanasumbuka. Jambo la pili ni watu ambao wamelemewa na mizigo. Habari ya kusumbuka ni ile mambo ambayo inakuhusu wewe. Ni ile mambo unaisumbukia kwa sababu ni mambo sana inakuhusu wewe. Lakini habari ya mizigo ni mambo ambayo pia umewekelewa na watu wengine, ama umewekelewa na vitu vingine. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia hivi, mwito huu wa Yesu, jambo la kwanza kabisa ukiangalia ni kwamba Yesu anataka wewe kwamba ukubali unasumbuka. Wewe kwamba ukubali una mizigo. Ni vigumu sana. Kuna watu wengi wanasumbuka, lakini kwa yeye kuweza kuidentify na kusema kweli ninasumbuka nisaidie, ndio ngumu sana. And especially wanaume. Mwanaume anapitia, na unajua society inaambia mwanaume, mwanaume ni kujikaza. Bwana asifiwe sana. Society imefundisha mwanaume ni kujikaza. Mwanaume hafai kulia. Bwana asifiwe sana. Mwanaume hafai kuonyesha kana kwamba kuna vitu imemshinda. Ndio unajikaza mpaka unajikaza kisabuni. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu anataka wewe mwenyewe. Wacha nikwambie, breakthrough ya maisha yako itakuja kwako siku ile utatambua uko na shida. Wakati ule wewe utatambua ya kwamba hii ni shida, nahitaji kusaidiwa. That is the moment Yesu Kristo atakuja katika maisha yako. Ndio namuona yule kipofu Bartimayo, alikuwa ni kipofu. Alipokataa kuwa kipofu, akaita Yesu mwana wa Daudi, akamwambia niko na shida, sioni, nahitaji kuona. That is the moment breakthrough ilikuja katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. But I want to tell you this morning, wengi wetu we are so proud to admit ya kwamba kuna kitu imetukamata. Bwana asifiwe sana. It is until you come to that point, you admit that I need help. You admit that hii kitu imenipata mimi siwezi, hata kama mimi ni mwanaume. Lazima nipee yule mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu, na yeye ndiye anayesema njooni kwangu. Bwana asifiwe sana. Hajatuambia twende kwa dini, hajatuambia tuende pahali ingine yoyote. Yesu amesema njooni kwangu. Hajatuambia ati twende tutoe sadaka ya AK47. Hajatuambia twende tutoe sadaka ati ya bomu. Anatuambia njooni kwangu. The solution is totally with Jesus Christ. Kila kitu unapitia ndugu yangu na dada yangu, it's all about Jesus. But one thing he desires of you is to admit that you need help. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yesu Kristo yeye mwenyewe ndiye anatuita. Bwana asifiwe sana. Ndiye anatuambia njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo katika maisha watu wamejikuta wakipambana na mambo ambayo haikuwa yao. Watu wengine wanang'ang'ana na aina za laana katika jamii zao, wanapambana na mambo. Wacha nikuambie, kuna mambo unaweza kuwekelewa. Maandiko inatueleza kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 4 ya kwamba wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuiguza kwa kidole chao. Huu ni mfano inaongea juu ya Mafarisayo na Masadukayo, watu ambao maandiko inatuambia wao hufunga mizigo mizito juu ya mabega ya watu wengine, hili na wao hawayabebi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu saa hii unang'ang'ana na mizigo ya watu wengine. Kuna mizigo umewekelewa sio yako. Bwana asifiwe sana.
Na hao ndio watu Yesu anasema njooni kwangu, kwa sababu anajua tumelemewa, kwa sababu anajua tumebebeshwa mizigo, kwa sababu anajua ya kwamba hii safari imekuwa ngumu kwa sababu ya mizigo ambayo tumeng'ang'ana nayo. Bwana asifiwe sana. Mizigo ya laana, mizigo ya watoto, mizigo ya magonjwa, hiyo yote ni mizigo ya kuwekelewa. Magonjwa si portion yetu, lakini adui anakuja anatuwekelea. Kuna watu wanang'ang'ana na mizigo ya magonjwa. Leo katika jina la Yesu, Yesu anasema njooni kwangu nami nitawaondolea. Kuna watu wanang'ang'ana na mizigo ya umaskini. Yesu hakudesire ya kwamba watu wake waishi katika maisha ya umaskini. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema njooni kwangu nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe sana. In fact, Yesu anasema pumziko liko kwangu. Pumziko liko tu kwangu. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu ngumu kama wakati mambo inakusumbua, kama wakati uko na a lot of unrest. Eh? Hii mambo unasikia stress. Mtu anaendaga kwa kulala. Unatafuta usingizi, haikuji. Unatumia kila mbinu za kutafuta usingizi, haikuji. Bwana asifiwe. Leo hii kuna watu lazima ameze Piriton ili apate usingizi kwa sababu ya usumbufu, amesumbuka. Lakini Yesu anatuambia leta tu kwangu, mimi nitakupea pumziko. Ukienda kulala utalala tu kama mtoto. Bwana asifiwe sana. Unajua mtu mwenye amesumbuka, wakati hiyo kitu itaondoka alale, hata upendue asikii, anakuwa kama maiti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu anasema njooni kwangu. Bwana asifiwe sana. Kuna mizigo ambayo tunawekelewa na watu na vitu na system. Bwana asifiwe sana. Leo katika jina la Yesu, Yesu anasema leteni tu kwangu nami nitawapa pumzisho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mizigo ingine ambayo pia tunawekelewa na dhambi. Sikia vile Daudi anasema, Zaburi 38 mstari wa 3 na 4. Anasema hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa, kama mzigo mzito zimenilemea mno. Bwana asifiwe sana. Sikia tu. Ha? Huyu ni Daudi. Daudi amepima kabisa mambo, akaona ya kwamba kuna mambo ninapitia, na hii mambo sipitii kwa sababu ya watu. Bwana asifiwe sana. Sipitii mambo haya kwa sababu ya adui zangu, lakini hii mambo ninapitia kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema sina amani ndani ya mifupa yangu, sina amani katika maisha yangu, sina amani katika mwili wangu, sina amani katika nafsi yangu, nina usumbufu tu. Bwana asifiwe sana. Anasema kwa sababu dhambi zangu, sio zako, dhambi zangu zimenifunika kichwani kama mzigo mzito, zimenilemea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Daudi, mtu ambaye Mungu anamuita man after his own heart. Yeah? Mtu ambaye amepitia mambo, mtu ambaye amepigana vita na akashinda, na mtu ambaye pia hata wakati wengine amepigana vita na akashindwa. Lakini huyu mtu anasimama na anasema sina amani kabisa Katika maisha yangu sina amani kabisa. Kuna mambo napitia kabisa, lakini nimejua hii mambo ninapitia kwa sababu ya ghadhabu zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Na anasema maana ni dhambi zangu tu zimenifunika, ni dhambi zangu zimeniwekelea hii mzigo. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, when you don't live right with God, usipoishi maisha yako sawa sawa na Mungu, kuna mzigo unajiwekelea wewe mwenyewe, mzigo wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Hauna amani. Unajua dhambi, especially watu wenye wanajificha church na dhambi, ukiangalia hiyo watu ndani yao wanakaa ukali kidogo, ka bitterness, kwa sababu anaonaga ni kana watu wanajua tu. So akiona watu wawili wakiongea kando, akiona vile wanapiga sasa, sema sijui kama ile watu si ni mimi wananiongelesha, anaanza kufanya uadui na hawa, na labda hawana habari. Unajua mtu anajishuku tu. Bwana asifiwe sana. Akipiga kona hii tena anakuta wengine wanapiga stori zao. Sasa inaonekana hawa pia ni hii maneno wanaongea. Yeah? Hana amani. Hivyo ndivyo Daudi anasema, there is unrest in me because of my sins. Bwana asifiwe sana. There is no time unaweza kuwa comfortable in the presence of God na madhambi. Eh? Hakuna. Pengine uwe tu rafiki, uwe wewe ni ndugu ya shetani. Bwana asifiwe sana. Yeah? That you are in the midst of people's, God's people, in the presence of God, na umejichanganya, umejichanganya, umejichanganya. There is no time you will get rest. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema, I know now. Hii mambo ninang'ang'ana nayo, na hii mambo ninakutana nayo, na hii vitu ninafanya inaharibika, nikitaka kufanya hii inaharibika, nikiguza hii inaharibika, nikijaribu hii haifanyiki. All these things, akajua kwamba hii ni kwa sababu ya hasira ya Mungu katika maisha yangu. Mungu hawezi kuwa na hasira na wewe isipokuwa ukiwa mtu ambaye unafanya dhambi. Bwana asifiwe sana. And especially kama wewe ni mtu Mkristo na unajihusisha katika dhambi na huoni kama ni kitu, hapo Bwana atakuchuna. Bwana asifiwe sana. Hapo Bwana atakupiga kiboko. Yeah? Hakupigi ati juu anakuchukia, ni vile tu anakupenda, lakini anaona wewe ni mtoto mjinga, unaharibu jina yake. Bwana asifiwe sana. Unajua ukweli ni kwamba mtoto akiharibika mtoto, eh? Kijana awe mlevi, watu hata watakai kujua jina yake. Wanasema huyu ni mtoto ya ile mzee. Oh, huyu, hebu imagine vile ni mlevi na ni kijana ya pastor. Hebu imagine, Bwana asifiwe sana. Imagine huyu mtu vile ako na ni kijana ya mama fulani, ni msichana ya mama fulani. Hawana haja na wewe mwenye unafanya hizo vituko. Lakini the blame na jina lile linachafuliwa ni la mwenyewe, la mzazi. Sasa imagine Mungu ndiye baba yako, anachafuliwa tu jina juu yako. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe umefanya jina ya baba yako aliye mbinguni limewekwa kila aina ya matope na matusi. Bwana asifiwe sana. Kama wokovu ni wa kina fulani, sasa hawa ndio mnasema wameokoka. Sasa hii ndio wokovu. Yaani kupaka jina la baba yetu Mungu wetu matope. Bwana asifiwe sana. Naomba Mungu akusaidie sana siku ya leo, ya kwamba uogope kuchafua jina la Mungu. Uogope tu Mungu. Uogope kuchafua jina la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka wakati ule siku zimeokoka hiyo kitambo, Si ati hatungependa kuokoka, maana tulikuwa tumelemewa tu na mambo. Lakini kitu moja ambayo ilikuwa inatufanya tunashindwa kwenda kuokoka ni kuokoka ushindwe. Yaani niokoke nianze kuchafua jina la huyu Mungu tena. That is the fear of many people ambao hawajaokoka. It is very unfortunate because pia wanaangalia Wakristo ambao wameokoka na wanaona hao Wakristo hawatembei katika ile njia wanastahili. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Yesu Kristo amejitoa kwetu sisi kama jibu ya masumbuko ambao tunapitia, kama jibu ya mizigo mizito ambayo tunapitia. Sikia vile anasema, jitieni nira yangu. Anasema the solution sasa yako wewe na mimi ni kwamba ujitie nira yangu, ama jifunganishe na huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Sikia vile Yeremia anasema hivi. Yeremia 27 mstari wa 2, Yeremia anasema hivi, Bwana ameniambia hivi, jifanyizie vifungo na nira ukajivike shingoni. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Yeremia anasema, Bwana ameniambia hivi, simple, jifanyizie vifungo na nira ukajivike shingoni. Tukiongea mambo ya kujivika nira, Mungu anataka tuwe na watu ambao we are subjected to him. Bwana asifiwe sana. Ni watu ambao hata Yesu akisema tujitwike nira yake, maana yake ni kusema tumtii yeye Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Katika hii safari, kama unataka upate pumziko la kweli kama Yesu alivyosema, ni lazima ujitwike nira yake. Ni lazima uwe mtu ambaye you are subjected to him. In fact, you are obedient to Jesus. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hiyo kitu anasema vifungo vya nira ni kufunganishwa na Yesu. Na ili Yesu akisema ya kwamba utafanya hii na wewe unafanya. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu Yesu anahitaji kutoka kwetu zaidi ya kuamini. Anahitaji tuwe tu watiifu, tuwe obedient to his word, tuwe watu ambao wanatembea katika njia zake, tukijivika nira yake na tutembee na Yesu, basi Yesu anatupromise ya kwamba atatupumzisha. Bwana asifiwe sana. Atatupumzisha. If only we can be yoked together with him, we shall receive rest. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So wapendwa wa Kristo, wapendwa katika jina la Yesu, kama vile Yesu mwenyewe ametuita, amesema njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo mizito. Anasema tu njooni kwangu nami nitawapumzisha. Jivikeni, jitwikeni nira yangu nami nitawapa pumziko. Wapendwa, wanaomba siku ya leo Yesu akupee pumziko. May God give you rest. Bwana asifiwe sana. Katika area zote ambao uko na usumbufu, katika area ambao unasumbuka, usumbufu wa kimawazo, usumbufu wa kimoyo, kila aina ya usumbufu katika maisha yako, wacha Bwana akupe pumziko. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna mizigo ambao umewekelewa, leo hii tunatangaza mizigo sio yako. Lazima uweke mizigo chini. Yesu anasema mimi nitawaondolea hiyo mizigo. Na Yesu atuondolee kila aina ya mizigo ambao tumewekelewa. Mizigo ambao umewekelewa ni shetani, Yesu akakuondolea. Mizigo ambao umewekelewa ni jamii ya kwenu, Yesu akakuondolea. Mizigo ambao umewekelewa Hata na majirani na mapepo, Yesu akakuondolea, akakupea pumziko siku ya leo. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.